Askofu mkuu wa kanisa la Elim Pentecost Tanzania na mwenyekiti mstaafu baraza la makanisa ya Elim Pentecost Tanzania Peter Konki ameonyesha masikitiko yake juu ya sakata la bandari linaloendelea, ambapo amesema sakata hili ambalo linahusu bandari si la kisiasa, lakini limegeuzwa kuwa la kisiasa badala ya kuwa la kisheria na kitaaluma. Konki ametoa kauli hiyo akiwa katika ofisi za kanisa la Pentecost jimbo la Babati mkoani Manyara.
Nachukua nafasi hii kutoa masikitiko yangu juu ya sakata hili la bandari yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu pamoja na wanasiasa, jambo hili si jambo la kisiasa hasa, lakini limegeuzwa kuwa jambo la kisiasa. Hili ni jambo la kisheria na la kitaaluma. Ninachoona sasa, pande zote wamemchosha Mheshimiwa Rais. Pande zote mbili wanampa pressure. Ni kama limekuwa jambo la siasa, na mimi ningetaka kujua tunatafuta kura ya rais wa nchi gani? Tunatafuta kura ya mbunge wa jimbo gani? Hata kelele ifike kiasi hiki kama jambo la siasa. Tumegawanya vibaya wa Tanzania mno. Wananchi wetu hawana uelewa wa kutosha juu ya jambo hili. Kelele na matusi haiwezi kuwapa watu elimu. Sioni anayemsaidia Mheshimiwa Rais, hata kwa wale walio upande wa CCM ni matusi tu. Upinzani nao ni matusi tu. Wanasheria nao wamegawanyika, ni matusi tu. Sasa ni nani hasa anamsaidia Mheshimiwa Rais na nani hasa anawasaidia wananchi wetu katika matusi haya na makelele haya? Kwa hiyo mimi nawaomba wanasiasa wetu tuache siasa. Huu sio wakati wa uchaguzi. Tusivuruge amani ya nchi yetu. Naomba niseme kwa unyenyekevu, naomba Mheshimiwa Rais na serikali yake wakubali ombi langu hili na kuchukua hatua hii haraka inavyowezekana ili kuwaweka watu hawa pamoja kumaliza mzozo huu. Aidha, ninamshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa sababu amekuwa mtulivu, tuseme amechukua utulivu wa kutosha na busara, na ameonyesha ukomavu na utu uzima katika kazi yake.